Na vile vitu vilikuwa vinapelekea ujamaa ule kujulikana, na wenyewe walikuwa na juhudi kubwa ya kutembeleana, bali hata mtu akiumwa taarifa ilikuwa inafikia watu wa ule ukoo, bali mtu akifa ndio usiseme. Haya mambo kwetu sisi yamekufa, mtu hajui ukoo wake, yuko yuko tu mpaka undugu anakaribia kufa, mtu yeye na baba yake na mama yake au yeye na watoto wake basi. Yani mpaka wale watu wa karibu, mjomba, shangazi na mfano wake, yani imekaribia mtu kama vile si ndugu zake. Hilo jambo limekaribia kabisa. Achilia mbali kuwatembelea, hata ile kusema kwamba apige simu kuwasalimia, hili jambo linakaribia kufa. Hili jambo linakaribia kufa kama unavyokaribia kufa ukarimu. Ukarimu unakaribia kufa. Zamani sio wakati tunakuwa, ukarimu ulikuwa ni mkubwa. Wewe ufike kwa mtu usile kuku, nadra. Siku hizi wapi bwana? Siku hizi wewe unaweza ukaenda sehemu basi ukapigishwa story. Ukishamaliza wewe unapita zako. Maisha tumefikia hapo. Lakini jambo hili la ukoo na mfano wake ni katika undugu ambao sisi inabidi tufahamu kwa ni katika vitu ambavyo tunatakikana kuunga.